Ni afadhali tuzungumze sasa, tusingoje baada ya mgomo, kwa sababu katika kile kipindi cha mgomo kile kuna heka heka zake, kuna kasheshe zake. Maana wakipiga maandamano barabarani wanafanya fujo, tutawapiga virungu. Sasa mkishatoa na ngeu, wengine tukawakamata, tukashtakiana, mazungumzo baada ya pale hayana raha. Ni vizuri mzungumze kwenye mazingira mazuri, wasizani kwamba wakifanya fujo tutawaacha. Hatuwaachi. Mie naweza kuwa rahimu, lakini polisi unayefanya fujo barabarani atakutwanga. Sasa nikasema jamani, tunaweza tusifike huku, tuzungumze sasa. Huko mwishoni kunaweza kuwa na matatizo. Tunaweza kuwa tunazungumza mtu ana plasta. Siku moja kulitokea matatizo kule Kilombero. Kilombero kule FFU waliua watu wawili. Walifanya mgomo pale kiwandani, kwa kutokea vurumai wakauawa wawili. Tumekutana kwenye neki, wakati tunakutana hapa hapa Karimjee pale. Watu wazee wale wanafoka kweli, wanamsakama Nyerere, nani anayeua watu katika nchi hii na nini. Mwalimu akawaambia, "He, wenzangu mie na nyinyi tunatawala wote." Akasema sasa nyinyi tulipounda FFU tukawapa na bunduki wazuie na ghasia, nyinyi mnadhani katika kuzuia ghasia hawezi kufa mtu? Anasema anakufa. Basi watu wakiacha ghasia hawa hawaui, hawapigi kirungu. Nasema jamani, maneno yale yakaisha pale. Maana wakati walikuwa na msakama, kulikuwa na Mzinda Kaya, kulikuwa na kamanda wa polisi pale, alikuwa nadhani Mbwezereni, alikuwa ndio regional crimes officer, ndio aliongoza zile vikosi. Akasema hawa lazima. Mwalimu akasema tumeviunda vyombo hivi kufanya kazi hiyo ya wanaofanya ghasia kushughulikiwa. Katika kushughulikiwa hatutaki waue, lakini linaweza kutokea. Sasa likitokea isije hapa Nongwa mmekaa kwenye neki mnatafuta kuchuna ngozi watu. Hakuna hapa ngozi ya kuchuna. Tuzungumze agenda nyingine. Naambia jamani, tuzungumze, tusifikiachane huko. Tukifika huko huko tena huko, polisi wale wakishatoa litambaa chekundu kile, tawanyikeni, mtu anajitia gauza, wao sasa watapiga bomu ya machozi, watapiga risasi bandia, wengine wakizidi na za moto zitaingia. Tutakuja kutafuta jina baya kwa nchi yetu. Kwa sababu unajua kwamba ukigoma hatimaye mnamaliza kwa mazungumzo. Tuzungumze badala ya kwenda kutafuta kupigana virungu barabarani. Wazee wangu, napenda kueleza kwa furaha na shukrani kwa maombi yangu haya kwa viongozi yalikubaliwa na pande zetu mbili, maana tatu. Kuna sisi, kuna waajiri wanaitwa wale ATE, na kuna wafanyakazi. Mapendekezo yangu haya yamekubaliwa na pande zetu zimekuwa zinazungumza kwa kutumia vyombo vya kisheria vilivyowekwa. Kwanza kwa mujibu wa sheria ya mahusiano kazini, Labor Relations Act, na kwa mujibu wa sheria ya taasisi za kazi, Labor Institutions Act. Hii moja ni ya namba 6 ya mwaka 2004 na hii ya pili namba 7 ya mwaka 2004.
Napenda kusema pia kwamba mazungumzo yamekwenda vizuri. Yapo mambo yaliyokamilika na yapo mambo yanaendelea kuzungumzwa, na naamini nayo pia yatakamilika kama tunavyotarajia. Nadhani mnashangaa nikisema hayo kwamba nafurahi, napongeza, na kuna mambo yaliyokamilika na yanaendelea kuzungumzwa. Kushangaa kwenu kunatokana na kauli zile za wakubwa wale juzi, maana walivyosema ni kama vile hakuna kinachoendelea. Hawa ni watu wanafiki wa kiwango cha juu sana, kwamba hakuna kinachoendelea na bado sisi hatusikii na bado mgomo uko pale pale. Naomba nifafanue kwa nini nasema kauli yangu alisikia, mazungumzo yanaendelea, yapo yaliyokamilika na yapo yanaendelea kuzungumzwa na naamini yatakamilika. Nimesema katika ile sheria ya taasisi za kazi, ukiacha yale mabaraza ya kisekta, lakini lipo kuna kitu kinachoitwa Tume ya Usuluhishi na Maridhiano, nadhani ndio Kiswahili chake. Kiingereza inaitwa Commission for Mediation and Arbitration. Naweza nisipate vizuri sana neno lake la Kiswahili. Halafu kuna kitu kinaitwa LESCO. Hii inaitwa Baraza la Uchumi, Baraza la Ushauri la Uchumi, Jamii. Sheria inaelekeza pale mnapokuwa mnatofautiana, mnakwenda kwanza kwenye hii tume. Mnakwenda kwenye tume inawasikiliza, nayo inafanya maamuzi yake. Kwenye hili sio sawa, kwenye hili iko sawa, kwenye hili na pia nakushauri. Mkitoka pale mnakwenda kwenye hii LESCO. LESCO hii nayo inakwenda pale kufanya maamuzi ya mwisho kwamba kwenye hili fanyeni hivi, kwenye hili fanyeni hivi, kwenye hili fanyeni hivi. Sasa wenzetu hawa walikuwa na madai kadhaa kama sita hivi hasa makubwa. Kwanza wakadai kwamba bodi za sekta zilikuwa zimemaliza muda wake, na kwa sababu hiyo maamuzi yanayohusu kima cha chini na nini na nini hayafanyiki kwa upande wa sekta binafsi. Wakakumbushwa siku ilipoundwa zile bodi, na ikiwa wakaambiwa kwamba muda wake wa uhai wake unaisha tarehe 30 Aprili. Ala, ndio hivyo eh? Sema ndio hivyo. Sasa basi tunalitoa, tunalifuta. Wakalalamikia madai ya kuchelewa kutangazwa kima cha chini cha mishahara. Nayo pia wakaelezwa vizuri kwamba yamechelewa kutangazwa kwa sababu mazungumzo yale hayakumalizika kwa wakati. Sheria inataka mazungumzo yamalizike ndani ya siku 60. Kama muda wa siku 60 ukiisha mazungumzo hayajakamilika, mnatakiwa mkaombe kibali tena bungeni ili bunge litoe tena siku 60 za kuendelea kuzungumza. Maombi yalipelekwa na serikali Novemba, bunge ilikuwa na agenda nyingi mwezi Februari mwaka huu, mambo yale yakawa yamemalizika. Nayo ikawa ni hoja imekushapitwa na wakati.
Ndio tarehe 6 Aprili, maana nimezungumza mwisho wa mwezi, tarehe 6 Aprili mazungumzo yameanza. Ndio maana nikasema kwamba walikubali, maana kule mwanzoni, maana hata pale wakasema watakwenda kwenye mazungumzo kwa heshima ya rais, sio ya Kapuya. Maana Kapuya kila kitu, jamani njoo tuzungumze, hawataki kabisa hata kumsikia. Sasa kwanza anatakiwa wewe umefukuzwa kazi. Na sasa basi angalau kwa hiyo heshima ya rais twende tukazungumze, maana tusie tukapata matatizo bure, tukagombana huko na watu tunawapenda sana, wafanyakazi tunawajali sana. Ndio tarehe 6 wakaenda kwenda kwenye baraza la usuluhishi.